Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mvua iliyonyesha jijini Dar es Salaam Machi 3 imesababisha adha kwa wakazi wa maeneo ya Jangwani na Tandale baada ya maji kujaa kwenye makazi yao na kusababisha foleni kwenye barabara zinazopita kwenye maeneo hayo. Wakizungumza na MCL Digital, wakazi wa maeneo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mafuriko hakuna, ila tatizo ni mtaro wa Breweries ule haupeleki maji kule kwenye mto Msimbazi. Kwa hiyo umevunja hapo katikati, maji yote yanaingia kwa wakazi, hayapiti kwenye mtaro. Na mtaro wa Breweries sasa hivi Breweries wenyewe wamekataa kuusafisha. Kwa hiyo umejaa majani, umejaa makopo, umejaa takataka za kila aina. Kwa hiyo yale maji yanayotoka kiwandani pale ndio yanakutana na maji ya mvua, ndio yanaingia kwa wakazi. Lakini huku hakuna mafuriko kabisa.
Naishi Tandale kwa Mtogole. Mafuriko safari hii hayajatokea. Kama ilitokea ilikuwa kidogo afadhali, lakini katika kwa mvua na kuanza tena upya safari hii maji mengi sana. Kama utajaliwa kufika pale ndio utaona hasa watu wamezuia, lakini haikuwezekana. Lakini nashukuru Mungu hakuna mtu aliyopoteza maisha. Ni kawaida, miundombinu ya barabara zote zimeelekezea maji kuingia katika mto wa Tandale, Kiboko Bar, wa Manzese na wapi Ubungo wa Mtong'ombe, kwa sababu miundombinu ya barabara yote wameelekezea upande huu. Sasa kukwepa hakuna.
Shida kubwa hii adhabu ambayo tunaipata sisi ni kwa sababu ya Mto Ng'ombe. Mto Ng'ombe una ufinyu, maji hayaingii kwa kasi. Kwa tunaiomba serikali itanue Mto Ng'ombe. Ikishatanua Mto Ng'ombe, mimi naamini haya hii adha yote kwa wananchi haitokuwepo. Kilio cha wananchi ni utanuzi wa Mto Ng'ombe. Wafanye haraka walipe, wakishalipa basi Mto Ng'ombe kutanuliwa huko hatuna adha.
Sisi ilikopo mipana. Sasa hapo kama wamefunga, umeona huku? Huku kuliko bonde. Hii ni nani ujue? Huu mlima umetutengenezea mlima sasa. Kwa maji yanayotoka kule hayapiti tena. Huku yetu sisi na kule yao. Sasa achana na huku, hapa tunaongea huku ni huko.
Lakini sasa hivi jinsi walivyokuja kutoboresha hii barabara kidogo kama da kidogo kama imetuongezea hali imekuwa sio mzuri sana. Yaani imeongezeka.